Leo washirika wa Jesus Winner hapa Kenol, hata kama kuna madhabahu ya kwenu nyumbani, shika hii neno, kuna ruhusa, kuna ruhusa.
Leo. Aha. Ndio. Ehe. Aha.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana.
Mwambie hiyo barua sijaandikiwa.
Hiyo barua sijaandikiwa, sikuwa nimealikwa.
Sema haleluya, kwa sababu sikuwa nimefika hapo. Haleluya.
Amen.
Unajua tajiri anatembea na tajiri mwenzake.
Ndio. Ehe.
Haleluya.
Ndio.
Mtu ako na ng'ombe anatembea na waliye na ng'ombe, aliye na gari anafuatana kwa barabara.
Ye. Ndio. Ehe.
Sema haleluya.
Haleluya.
Huwezi ukapita kwa lami, huwezi atuseme hata mimi niko Kenya. Haleluya.
Haleluya.
Huwezi pita katikati ya lami useme niko Kenya.
Ndio.
Lazima uwe na gari ndio ufuatane na wale wako na gari.
Ehe. Ehe.
Sema haleluya.
Haleluya.
Leo nimekuja niseme hiyo ofisi haukuwa na barua ya kuingia.
Ye. Ndio.
Barua yako imeandikwa leo. Barua yako imeandikwa leo.
Imeandikwa
Nasema barua ya promotion imeandikwa leo. Nasema barua ya furaha imeandikwa leo.
Imeandikwa leo. Imeandikwa.
Hautalia tena. Oya guoko gwaku uga ndikurira rĩngĩ.
Ah. Ndikurira rĩngĩ.
Sema amen.
Amen.
Uga ndikurira irio ciĩho.
Ndikurira irio ciĩho.
Salimia jirani yako, mwambie chapo ikiwa sitalia.
Ehe. Chapo ikiwa.
Mwambie hiyo nyama ya State House lazima nitaikula.
Hiyo nyama Ehe. Lazima Haleluya.
Sema haleluya. Sema hiyo baraka lazima nitakula.
Hiyo baraka Lazima.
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 Sema amen.
Amen.
Hawa wako hapa tu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Geithia ũcio ũngĩ mwĩre ngari no iragũrwo.
No iragũrwo.
Sema amen.
Amen.
Ĩno ũcio ũngĩ nĩ kũrakwo.
Nĩ kũrakwo.
Geithia ũcio ũngĩ mwĩre nĩ kũrahikwo na nĩ kũrahikanio.
Ehe. Ndio.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mwathani arogocwo.
Haleluya.
Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndũkũigua nĩ kũrakwo, ndũkũigua rĩngĩ atĩ nĩ kũrahikanio, ndũkũigua rĩngĩ atĩ ngari nĩ iragũrwo.
Ehe. Aha. Yes. Ndio.
Ũmũthĩ Ngai auga atĩrĩrĩ, hiyo chakula sio ya mtu mwingine, ni yako, ni yako, ni yako.
Ah. Yako. Yako.
Sema haleluya.
Amen.
Yani chakula imepikwa.
Imepikwa.
Haleluya.
Amen.
Pilau imeandaliwa, chapo imeandaliwa.
Imeandaliwa. Imeandaliwa.
Sema haleluya.
Haleluya.
Unajua kuna kipindi kingine Bwana alituonyesha.
Ehe.
Sema amen.
Amen.
Bibi ya Pastor Nathan weko. Ukiona pastor amechelewa, si ati ni maombi.
Ndio. Ehe.
Kuna kipindi Bwana ametuonyesha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unakuta yani vile inaandaliwa.
Jesus.
Yani unaona nyama ni kama ipikagwe vile inapikagwa.
Jesus.
Unaona vile inaandaliwa. Unaona yani mpaka unameza tu mate.
Jesus.
Sema haleluya.
Haleluya.
Sema haleluya.
Haleluya.
Leo maandiko imesema chakula imeandaliwa.
Ndio. Ehe.
Sema haleluya.
Haleluya.
Chakula imeandaliwa na kuna watu wamepewa kadi.
Imeandaliwa. Ehe.
Sema haleluya.
Yes.
Kuna watu wamepewa kadi.
Ehe.
Wamepewa kadi.
Kadi.
Haleluya.
Ehe.
Kwa sababu mahali chakula iko sio mahali ovyo ovyo.
Yes.
Sio ati juu uko na njaa unaweza ukaingia ukakula.
Aha.
Lazima upatiwe ruhusa.
Ehe.
Lazima upatiwe ruhusa. Na leo Bwana amesema hiyo ruhusa umepokea.
Kadi. Yes. Yes.
Hiyo ruhusa umepokea.
Umepokea. Umepokea.
Nasema leo ruhusa ya mashamba umepewa, ruhusa ya kujenga.
Ah. Ewa. Ndio.
Hata kama kwenu kuna madhabahu, leo kuna ruhusa.
Yes.
Leo kuna ruhusa.
Kuna ruhusa.
Leo kuna ruhusa. Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata kama kwenu kuna madhabahu, kuna mapepo, kuna masaitani, maandiko imesema ruhusa imeachiliwa, ruhusa imeachiliwa kwa wale viwete, kwa wale hawaoni, kwa wale hawaokei.
Yes. Kuna madhabahu. Ehe. Yes. Ehe. Kwa viwete. Kwa viwete. Kwa masikini. Kwa vipofu.
Nasema leo, nasema leo, washirika wa Jesus Winner hapa Kenol, hata kama kuna madhabahu ya kwenu nyumbani, shika hii neno, kuna ruhusa, kuna
Leo. Leo. Aha. Ndio. Ehe. Aha.
Kuna ruhusa.
Maandiko inasema wakaendewa, wakaendewa, wakaingia kwa ile maamkuli.
Hey. Wakaendewa. Wakaendewa. Ehe. Hey.
Nasema leo, anza kuingia, anza kuingia kwa position ambayo ni yako.
Leo. Hey. Anza. Ingia. Ingia sasa.
Sema haleluya.
In Jesus name.
Oya guoko gwaku na igũrũ.
Oh, Jesus.
Uga nĩ ndaheo rũtha.
Nĩndaheo rũtha.
Sema haleluya.
Amen.
Kuna mtu hapa hawezi akaendesha gari kwa sababu ya maroho ya kwao.
Hey. Hey. Ndio.
Kuna mtu hapa hawezi akajenga nĩ ũndũ wa maroho marĩa me kwao.
Ehe. Ehe. Hey. Hey.
Kuna mtu hapa hawezi akanyonyesha kwa sababu ya maroho.
Ehe. Ndio.
Kuna mtu hapa hawezi akaingia ndege kwa sababu ya maroho.
Jesus. Yes. Ehe. Hey.
Lakini leo Biblia imesema watu wa Bwana wamepewa ruhusa, wamepewa ruhusa.
Leo. Rũtha. Hey. Hey. Ruhusa. Ruhusa.
Sema haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kuna mtu anashushwa, ndio wewe uinuliwe.
Jesus. Ndio uinuliwe.
Leo kuna mtu anashushwa.
Hey.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu hapa Kenya wako na millions of money, lakini hawawezi wakaleta milioni 1 ijengee Bwana.
Ndio. Millions. Ehe. Aha.
Hao ndio Bwana anasema kuna transfer leo, kuna transfer leo, kuna transfer leo ya mtu wa ngiri 1 na analeta 500.
Ndio hao. Hey. Hey. Transfer. Transfer. Hey.
Sasa Mungu amesema yule wa milioni anashushwa, lakini wewe unainuliwa, unainuliwa, unainuliwa.
Ehe. Ehe. Hey. Wewe unainuliwa. Hey. Hallelujah.
Sema amen.
Hallelujah.
Maandiko imesema haleluya, wale walikuwa wamepewa kadi wakakataa kukuja.
Jesus. Ehe. Wakakataa.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu somewhere anayesaidia hapa tu hii kanisa ijengwe.
Jesus. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Hii pesa inatusubua, apeane, aseme madirisha yote ni yangu, lakini amekataa kukuja.
Eh.
Sema haleluya.
Jesus. Amen.
Amekataa kukuja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe umekuja, unaomba tu Mungu angalau tu akupatie pesa, uweke dirisha moja, uweke bati moja.
Yes. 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 Jesus. Mm-hmm.
Sasa Mungu amesema mambo inabadilika leo, mambo inabadilika leo, mambo inabadilika leo.
Yes. Inabadilika. Inabadilika leo. Inabadilika leo.
Nasema leo mambo inabadilika.
Hey. Inabadilika.
Wale walikuwa wakule hawatakula, chakula yako haitakuliwa.
Yeah. Hawatakula. Yeah. Hey.
Lazima wewe utafutwe mahali umewekwa, ukuje kwa maakuli yako.
Wewe. Hey. Utafutwe. Lazima utafutwe.
Sema amen.
Amen.
Hii chakula ikipikwa, ambia jirani, ikipikwa, ilipikwa chakula ya watu wakubwa, haikuwa inapikiwa wewe.
Ikipikwa watu wakubwa. Jesus.
Kuna baraka leo utapokea na haikuwa yako, lakini from today itakuwa yako.
Jesus. Hey. From today.
Sema haleluya.
Amen.
Leo ninatangaza kuna promotion haikuwa yako, ilikuwa ya mtu mwingine kwa hiyo ofisi unafanya, lakini leo maũndũ nĩ macenjia, maũndũ nĩ macenjia.
Jesus. Kuna promotion. Hey. Hey. Ah. Leo. Ah. Nimashenjia.
Haya ya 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 ya, ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na indo tũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ.
Hey. Ũmũthĩ. Hey. Yes. Leo leo.
Anza kupokea hiyo, sema nimepokea.
Jesus. Ninapokea.
Inua mikono miwili, sema Bwana, hata ile siku anipokee, nimepokea.
Eh, Bwana. Hey. Nimepokea.
Hata ile haikuwa yako, I receive it, I receive it.
Hey. I receive it. I receive it. I receive it.
Kwani hiyo chakula walikuwa wanapikiwa silikuwa ya magavana na maseneta?
Magavana. Ehe.
Wewe si wewe, kwani huwezi kuwa gavana? Hii tupo unasema si ya gavana.
Eh. Ehe.
Leo nimekuja niseme hiyo neema inashuka kwako, hiyo neema inashuka kwako.
Ah. Neema inashuka. Hiyo neema. Hiyo neema.
Zipo kuna neema, Mzee Kinyua kuna neema, Mzee Waweru, Mzee Kimani, wazee wote ajaki, leo kuna neema.
Eh. Kuna neema. Kuna neema. Eh. Neema. Eh. Kuna neema.
Wamama wa Jesus Winner kuna neema leo.
Eh. Kuna neema imeachiliwa.
Mahali haukiingia, mahali haukiingia, nasema leo, hata kama huna vitabu ya kuingia, unaingia na neema.
Imeachiliwa. Eh. Leo leo. Eh. Ya kuingia. Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Watajua ukiwa ndani, watajua ukiwa ndani.
Yes. Within.
Sema haleluya.
Amen.
Watajua
Ndani.
ukiwa ndani.
Ndani.
Sema haleluya.
Amen.
Kuna siku moja niliingia State House.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Amen.
Niliingia State House.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakati niliingia nikakuta hiyo maamkuli. Pastor anasema, nani muhunjia wakuaga thani Utakwenda kumenya.
Jesus. Jesus. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu stage ya kwanza thamaki.
Thamaki.
Hallelujah.
Amen.
Wathi stage ĩyo ĩngĩ nyama ĩhana rũrĩmĩ. Ũkoria nĩ ima ĩno nĩ ndũ wekĩra tũkũmenyera mbere.
Wekĩra tũkamenyere mbere.
Tũgagĩkĩra. Wathiĩ hau hangĩ ũgakora nĩ hau. Rĩu wambindagwo wambe weherie ũhunjia thĩ.
Kũu gũtirĩ matumbo.
Gũtirĩ. Sema amen. Wambindagwo wambe ũrore right na left. Hallelujah. Kanyitĩrĩra. Kamĩtwara ũguo. Hallelujah.
Amen.
Tondũ he kũndũ wĩingĩrire iruga-inĩ rĩarugĩirwo andũ angĩ.
Yes. Jesus. Jesus.
Sema amen.
Amen.
Tũgĩtarũra tũgĩtarũra. Hallelujah.
Amen.
Tukiria tukiria. Sema amen.
Amen.
Leo nimekuja niseme.
Jesus.
Hallelujah.
Jesus.
Sio mimi nilijipeleka. Sikuwa kwa hesabu.
Yes.
Hata sikuwa ninajulikana.
Ndio.
Hata president anijui.
Ndio.
Hata watu wao wote wanijui.
Ndio.
Lakini nilijikuta ndani. Leo Bwana amesema kuna watu siku ya leo watajikuta kwa ofisi, mahali unafanyia kazi, kuna promotion.
Hiyo neema. Ehe. Ndio.
Ile ofisi haujawahi omba uingie.
Hallelujah.
Leo Bwana afanye uingie.
Oh God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo Bwana afanye uingie.
Oh.
Inua mkono wako, sema Bwana, leo ninataka baraka ile sijawahi ombea.
Bwana, leo nataka baraka.
Sema hallelujah.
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 Kuna watu wameitisha milioni. Leo nimekuja niseme pesa iliyotarewetia, ile pesa hujawahi itisha, ile nyumba hujawahi fikiria kujenga, hiyo ndio neema inatembea.
Jesus. Yes. Ndio. Jesus. Ndio hiyo neema.
Hiyo ndio neema inatembea.
Pokea hiyo.
Haya ya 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 ya.
Hey.
Leo Mungu afanye kitu.
Jesus afanye kitu.
Omothe Ngai kitu.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Leo Mungu afanye kitu leo.
Kitu. Jesus.
Bible imesema chakula ilikuwa imeandaliwa. Hallelujah.
Jesus.
Na kuna wale walikuwa wakule, lakini juu ya kiburi akasema hapana, mimi sitaonekana. Ni Sunday lakini
Sitaonekana.
ando ndĩrathiĩ. Hallelujah.
Jesus.
Ando. Na unajua hawa matajiri kuna mahali walikuwa wametokana na huyu tajiri, lakini ikafika mahali wakasahau.
Yes.
Salimia jirani mwambie usisahau.
Usisahau.
Sema amen.
Amen.
Wakasahau. Wakamwambia, mimi kuna shamba nilinunua. Mimi nilinunua ng'ombe 10, 10 cows. Nakamua na moja inatoka 30 liters per day. Mimi hata nilibadilisha mke, niko na mwingine na niko honeymoon. Hallelujah.
Jesus.
Maandiko inasema akakasirika. Hallelujah.
Jesus.
Akakasirika. Akaangalia. Kaona kuna mtu analia. Kuna mtu analia.
Jesus.
Akaambia malaika, enda pale Jesus Winner, kusanya hawa watu wote, uwalete wote. Kwanza maandiko inasema aliambiwa asimame. Yeyote ataona hata kwa chorochoro, hata akipita, hata kama si mshirika na anapita ni mgeni. Hallelujah.
Jesus.
Hata kama si wa kijiji na anapita, umuigishe. Sema amen.
Amen.
Leo ninaomba uhesabiwe kwa jina la Yesu.
Oh God.
Leo mimi nakuombea katika jina la Yesu.
Jesus.
Mahali ulikuwa umekaa hapo unatoka.
Unatoka.
Unajua kuna kitu watu hawajui wakati unasikia Bible ikiongea mambo ya uwete. Kuna mambo katika maisha. Kiwete ni kile kiko hapa leo, kiko hapa kesho, kiko hapo hata kesho hiyo ingine. Sema amen.
Amen.
Najua hapa kuna mtu ako mahali pamoja for many years. Unasema utajenga, mwaka umeenda wa pili, 20 years. Unasema utaolewa, utaoa. Unasema utanunua shamba, utafanya whatever mnasema. Najua kila mmoja amesema. Lakini bado unajikuta uko pale. Na kuna wengine wanajenga, kuna wengine wanafurahia, kuna wengine kile unahitaji unakiona kwa wengine. Mpaka inafika mahali unauliza Mungu. Sasa hao ndio watu wale Mungu aliangalia.
Akasema wakusanywe. Sema amen.
Amen.
Na akasema waingie kwa ile baraza, waingie kwa ile maamkuli. Leo mimi nimekuombea kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Unaweza kuwa una kadi, hauna kadi. Haleluya. Hauna kadi. Hebu inua mkono wako, sema Bwana Yesu, sina hiyo kadi.
Bwana Yesu, sina hiyo kazi.
Sema Bwana Yesu, sina hiyo masomo.
Bwana Yesu, sina hiyo masomo.
Sema Bwana Yesu, hata kuongea sijui kuongea.
Bwana Yesu, hata kuongea sijui kuongea.
Sema amen.
Jesus.
Lakini Mungu, juu ni wewe umesema nitaenda.
Lakini Mungu, juu ni wewe umesema nitaenda.
Haleluya. Maandiko inasema siku moja Mungu akasikia kilio ya wana wa Israeli. Walikuwa wamelia, walikuwa wamefinyiliwa na Shauli, walikuwa na Farao, walikuwa wamefinyiliwa, wameteswa, wanafanyishwa kazi gumu na hakuna malipo. Malipo tu ilikuwa ni chakula ya tumbo. Toa guoko gwaku na igũrũ, sema nimekataa malipo ya chakula.
Jesus. Nimekataa malipo ya chakula.
Inua tu mikono, sema kwa imani, nimekataa hiyo malipo ya chakula.
Nimekataa hiyo malipo ya chakula.
Hiyo sio malipo, hiyo ni kunyanyaswa, hiyo ni madharau. Mungu akaona hiyo madharau, akaangalia, akauliza, ni nani nitatuma? Wenye alikuwa awatume wako na elimu wakakataa na hawakuonekana. Lakini kuna mtu wa kujua kuongea, alikuwa ni kigugumizi, alikuwa na stama stama, na alikuwa anachunga. Hakuna mtu anaajiriwa kuchunga akiwa tajiri. Alikuwa tu na kamuti hapa anachunga kondoo, ana any document, ana alikuwa anachunga kondoo. Maandiko inasema Mungu akamtokea akamwambia Musa, nataka kukutumia, nataka kukutumia. Maandiko inasema Musa hakuona kitu kama hiyo miaka yake yote. Leo mimi naomba uone kitu hujaiona in your life.
Jesus. Jesus.
Kiundu utari wona, Ngai atume wone.
Oh God.
Haleluya. Maandiko inasema akatoka, akaambiwa fua viatu. Ni Mungu. The first time Musa kuongea na Mungu, Mungu ametokea mwenyewe, hata hajatumana. Akamuuliza Mungu, unataka namna gani? Mungu akamwambia, nataka kukuinua sasa. Kuna mahali nataka uende kwa nyumba ya kifalme, nataka uingie huko. Maandiko inasema Musa akamwambia, huko hakuna mtu anayesaidia. Huko hata sina elimu, hata sijui kuongea lugha ya huko, sijui kuongea. Lakini Mungu akamwambia utaingia. Na kama unaona utang'ang'ana, sitaki ung'ang'ane, nitakupatia mtu. Haleluya. Oya guoko na igũrũ, sema by faith ninaingia kwa position yako.
By faith ninaingia kwa position yangu.
Inua mkono wako, sema nimehama mahali waliniweka na nimeenda mahali Mungu anataka.
Nimehama mahali ni waliniweka na nimeenda mahali Mungu anataka.
Inua mkono, sema hata kama kuna mtu amekalia my position, saa hii nimemng'oa kwa jina la Yesu.
Hata kama kuna mtu amekalia my position saa hii nimemng'oa kwa jina.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kama hujui kuongea, Mungu anakupatia mtu wa kuongea kwa niaba yako.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Haruni yako, ambia jirani Haruni yako.
Haruni yako.
Hata kama hujui kuangalia mambo ya bank.
Yes.
Haleluya. Kwa bank kuna watu wengi watakusaidia.
Yes.
Hao ndio akina Harun. Sema amen.
Amen.
Utaambiwa instead uwe unapiga laini, kuna hii ka checkbook. Haleluya.
Amen.
Kuna ile mambo tutaondokea. Sema kuna mambo ninaondokea.
Kuna mambo naondokea.
Sema hata hiyo furisha mimi nimeondoka hapo.
Ye, nimeondoka.
Ni wangapi wako kwa furisha? Unajua kama unataka kukaa nitakuombea ukae hapo. Kama unataka hiyo grace. Lakini kama unataka kutoka na furisha, unajua kuna wakati Shetani ni shetani. Ambia jirani shetani ni shetani.
Shetani ni shetani.
Wakati nilienda maombi the first day nilireport kwa maombi. Kuingia tu kwa gate na kusign niko huko wiki moja. Niliona message. Dear David, Hiyo hata wananiitia dia nini. Nikaona ate nimepewa promotion. Promotion? Hadi sasa nimeongezewa ngiri 3 kwa Fuliza. Na mimi hata sitakagi mambo ya Fuliza mimi hata sijui mimi hata siwezi nitumia, sipendi. Hata nimepromotiwa na 3000 sijui 800 sijui pesa ngapi ya promotion ya Fuliza. Nikasema shindwe shaitani. Sasa na nikazima hata simu, sikutaka mambo yake. Nikamwambia Mungu kuna kile ninataka mimi, sijakujia Fuliza. Hebu inua mkono sema hiyo Fuliza uniondokee.
Hiyo Fuliza uniondokee.
Sema roho ya Fuliza.
Roho ya Fuliza.
Sema roho ya Fuliza iniondokee.
Roho ya Fuliza. Madeni niondokee.
Sema amen.
Amen.
Sema hata hiyo 500 ya Hustler Fund.
Hiyo 500 ya Hustler Fund.
Wewe ni mtu wa 500. Sema amen. Mimi wakati tu ilikuja hivyo nilisema na hii serikali imekula pesa yangu sana. Walinipatia sijui ni giri na nikachukua na sipo mimi sikuogopi saa hii uko hata uko chini ujaribu kuinuka. Nikakopa na mpaka wa leo 3 years kwa hapo. Juu sikutaka waniapia ati wamenipea promotion ya hiyo. Sasa wananiapia kasi tulipe, nikawaambia ni mali yako. Kama mnaweza nipea ingine ni ongezee kwa hii. Sema amen.
Amen.
Kuna ingine inaitwa Tara. Mnaijua? Ilikuwa miaka ya zamani, ni kama iliisha. Iko hata saa hii. Hiyo nayo nilichukuaga ngiri 3 na mia kadhaa. Kuna kasichana kalinipigia kakaniuliza Tara, kamuuliza what is Tara? Tara. Na nikajifanya sijui Tara. Na ni kweli waliamini si mimi. Yuko tu mambo ingine lazima uotoe. Sema amen.
Amen.
Sasa saa hii kile kitu kiko hapa na hii ni spirit. Unakuta hata ukiwa na pesa cash unataka kutumia ya Fuliza na uko na pesa. Toya guoko gwaku uga ngomeo.
Ngomeo hiyo shetani.
Sema ngomeo ya Fuliza.
Hiyo shetani ya Fuliza.
Sema hiyo pepo ya Fuliza inajikatia pesa na sijaipea.
Hiyo pepo ya Fuliza. Yes.
Hiyo toke kwa maisha yangu. Sema amen. Inua mkono sema hata nyinyi Fuliza.
Yeah.
Kama mnataka Fuliza nitakuwa ninawafulishia. Eni wafulisha kwako. Sema amen.
Yes.
Inua mkono sema hiyo tumadeni na hiyo tumapepo imeondoka kwa jina la Yesu.
Hiyo tumadeni na hiyo tumapepo imeondoka kwa jina la Yesu.
Sema ile meza nimeingia ndani yake Sunday ya leo, hiyo meza ni ya kuheshimiwa.
Ile meza nimeingia ndani yake Sunday ya leo, hiyo meza Hey.
Inua mkono wako.
Yes.
Sema mapepo ya mahali nimezaliwa musikie, kuanzia leo mimi ni mtu wa heshima.
Mapepo ya mahali nimezaliwa, musikie kuanzia leo mimi ni mtu wa heshima.
Mimi ni mtu wa heshima.
Jesus.
Ile meza tumeandaliwa leo wapendwa, usijiaguse. Hiyo meza ni ya heshima. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni opportunity Mungu amekupea. Haukuwa kwa mpango, lakini kwa sababu umekuja, umeingia kwa mpango.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Anza kung'aa kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu.
Anza kung'aa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya kusaini.
Yes.
Pokea spirit ya kusaini.
Ya kushine.
Kuanzia kwenu usaini.
Jesus.
Kuanzia kwenu usaini.
Shine.
Ile nyumba unakaa isaini.
Jesus.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Wale hawajawahi panda stairs.
Yes.
Hallelujah.
Jesus.
Ati ile stairs unapanda ni stairs ya kitanda.
Yes. Yes.
Hiyo tumeikataa leo.
Tunakataa.
Nimekuja na neema.
Yes.
Utapanda stairs ya ghorofa yako.
Stairs. Yes.
Ya ghorofa yako.
Jesus.
Nasema kuanzia leo maundu ni macenjia.
Kuanzia leo Jesus.
Sema amen.
Amen.
Mambo
Badilika.
mambo imebadilika. Mungu akupatia hata kinyumba unamalizia mambo yote ndani. Ambia jirani mambo yote ndani.
Mambo yote ndani.
Hallelujah.
Yes.
Hiyo grace Mungu atupatie kwa jina la Yesu. Hiyo grace Mungu atupatie kwa jina la Yesu.
Patie. Jesus.
Kama ni gari, Bibi anakuuliza leo tuende na gani? Hii mambo si ni yetu. Chifu, hii mambo ni yetu. Unaona, ninaona sasa Joro hataki kubebwa na nduthi. Hataki. Anasema mi we baba nunua gari. Mambo yetu tupewe saa hii. Hata magari ikiwa kwako ine, Mungu anapokea utukufu. Bibi anakuuliza leo tuende na moja ama tuende. Kwanza mimi nikipata hiyo magari, mimi naweza sema mtu aendage tufuatane tu. Ni Mungu ajulikane. Unafikiria wewe ukifuatwa na V8 5, unafikiria hata goma hata pepo. Wewe umeaikuta V8 imetoboka mguu. Ati iko kwa barabara inainuliwa na jeki. Umeai? Sema amen.
Amen.
Umeai? Unafikiria ni nini? Msumari inaondoka. Lakini wewe ukikunya na yako na uko speaker, unaita Jehova, Jehova. Mimi nataka Mungu atuinue level nyingine.
Jesus.
Sema amen.
Amen.
Hiyo gari inagurumishagwa inafagia hapo kama umjui. Inagurumishagwa unasikia imefagia hapo. Ingine inagurumishwa ina vibrate yenyewe. Sema amen.
Amen.
Oya guoko gwaku Ngai.
God, nifikishe hapa.
Nginya hau. Inua mkono sema Mungu.
Mungu.
Na waje niwaambie washirika wa hapa. Juu nimetembea tembea kwingine, ninawaopea tu, unapata ka kitu kadogo sasa we unaona we umefika. Hiyo mambo mimi sitaki.
Jesus.
Kuna mahali nimetembea tembea na sijafurahia. Sijafurahia. Ninakuopea ukiwa chini. Ninakuopea ukiwa chini. Unasahau mahali Mungu amekutoa. Tutakosana. Ambia jirani tutakosana. Ama tuachane. Sema amen.
Amen.
Ni ukibarikiwa hapa. Vile kaa wewe. Hebu salimia jirani mwambie kaa wewe.
Kaa wewe.
Ambia jirani kaa wewe.
Kaa wewe.
Wacha kubadilishwa na mali.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kaa wewe. Nilikwambia kuna mtu mwingine aliopewa akapata mali. Na ni pastor tu, hakuna kitu ako nayo, ni ujinga ujinga na ni pastor. Sasa juu amesikia pastor mmoja ameomba na Kiingereza. Mimi hata nisikie, unajua Pastor Nathan anapenda kuomba na Kiingereza. Mimi siwezi jaribu. Siwezi. Mimi natakaga kutembelea laini yangu. Kiswahili na Gikuyu. Sema amen.
Amen.
Kiingereza ni Jesus. Jesus. Oh my God. Na my dear, hiyo ingine shana. Sema amen.
Amen.
Hii ingine achana nayo. Sasa pastor mwingine akasikia Kiingereza imeenda. Oh, mwingine anasema Father. Unajua hata ukiita Mungu ati Father na umuite Ngai, ataitika tu. Sema amen.
Amen.
Kwanza hata apendagi hizo. Leo ni ukai ale kuja buru. Ai. Hiyo tena hata. Sasa ukasikia Kiingereza akasikia ni kama hiyo ndio sasa. Sana yakabia watu wacha tusikane. Horima. Na unasikia Mungu tu anamguide aondoke kwa Kiingereza. Anaanza na lima julima ni ya kila mtu. Akasema, Father, we come before you this morning. This time of masturbation, oh God. Akasikia sisi wote tumesema, eh? Akauliza todo niki? Sasa hiyo Abia jirani kaa kama wewe.
Kaa kama wewe.
Usione kama uko juu alafu watu wanaweza kukusaidia sana saa ingine. Unaulizaga watu na nikaona mtu hiyo nani? Bwana sifiwe. Sasa huyo tulimfanya deliverance. Kwa hiyo ukiangalia dawa kazi. Toa hiyo mapepo ya usoga, toa. Toa. Riu ora kiri twari riu kinya rima. Oragia masturbation ni ndo. So niguire ati muhunjia ũngĩaria kĩũndũ ta kĩu. Salimia jirani mwambie kaa wewe. Ongea wewe.
Gea wewe.
Wacha mambo mingi.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kama Mungu amekubariki ukiongea Kikuyu, kaa na V8 ukiongea Kikuyu.
Kikuyu.
Kama Mungu amekupatia nyumba kubwa, wacha kubadilisha. Sema amen.
Amen.
Kaa wewe. Kiburi hakuna mahali inatupeleka.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Tunyenyekee, Mungu atuinue. Unajua the more unanyenyekea, the more unainuliwa.
Unainuliwa.
The more unanyenyekea, the more unainuliwa. Na hiyo ndio Yesu alisema, mkubwa kwenu ni yule mdogo kwa nyinyi wote.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Oya guoko uga Ngai, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkũndathima.
God, maana najua utanibariki.
Ona wandathima
Hata ukinibariki
no kamwĩtĩo gaku tu.
ni ile tu marigo yako.
Maana kuna ya Mungu. Sema amen.
Yes.
Si tena ubarikiwe na ati bado ile hoteli unaenda, ile ulikuwa unaenda wakati ulikuwa umerogwa tu, hiyo ndio unaenda. Ati ubarikiwe. Mkienda hoteli unafanya, unauliza bibi, wewe kule pesa ici ciumĩte we? Urenda kuga tũkũrĩa 10,000 iria rĩmwe, iria rĩmwe. Kula hata kama ni si ni Mungu amekupea.
Oh yes.
Na si mnakula na bibi yako na watoto wako.
Yeah. Ndio.
Apia jirani nitakula mzuri mimi.
Takura mzuri.
Kama ni ma V8 hapa Kenol tu, si Nigeria, hapa Kenol.
Yes.
Ma V8 yangu itakuwa inafuatana. Ine. Mimi natakaga ine. Sijui moja itabeba nani. Lakini ine yangu. Hata bibi nitampatia dereva yake, bodyguard mbele na nyuma. Mungu si yako kila mahali. Ikaituka haria andu ake na makauga ucio. Angĩ makauga devil worshiper. Ni ndirĩ kũu. Saa hizi wanasemaga ĩyo Piero, ĩyo. Si wanasemaga? Si wanasemaga?
Yes.
Eni. Kweni. Si wanasema kau Piero, kau. Kau. Sasa sio midomo siseme we icio V8 icio. Eni. Mirao.
Mirao.
Sema amen.
Shuma.
Saa hiyo Kenya kona yake, Kariuki akona yake, Mzee Mburu akona yake, Boni akona yake, wa nini? Mzee Waweru akona yake, Kimani akona yake, Sifu akona yake, Jackie akona yake, Mzee Daniel akona yake, Wamire na yake. Sikabuatana ũguo mama mama mama. Aiko he ngoma yuma hau ĩkaringĩka ĩgabĩindi. Ya bĩindi kamũiria ĩeteire mũndũ akamĩitĩrĩria maĩ. Batha Nathan akamĩgera igũrũ na yake.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Ũgĩthiĩ gĩcagi. Ni kwanja niĩ reke tweterere.
Wewe ndiye Mungu badiliki,
Usiyebadilika, nakupenda sana.
Baba yangu,